المرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ama baada ya kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na ali zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anaapa kwa kiapo ambacho ni lazima mimi Muislamu nisema la ilaha illa Allah na wewe Muislamu usema la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ni lazima tujifunze kiapo hicho ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani na kwamba tajua ni kiapo si cha mwanadamu. Mwanadamu mbele ya Muumba wake si chochote. Vile vile si kiapo cha majini. Kiapo cha majini mbele ya Mwenyezi Mungu, majini ni viumbe, lakini ni kiapo cha aliyeumba vilivyomo ardhini na mbinguni, ambaye ndiye muumba wa ulimwengu huu wa mafia na yaliyomo katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu hapa ndani ya Qur'ani asema, wala asr innal insana lafi khusr, ninaapa kwa wakati wa alasiri, hakika mwanadamu yupo katika hasara kubwa. Juzu amma, juzu ndogo, pengine hapa tukatafuta watoto ambao wamefika sura hii, ni watoto wengi, aya zenyewe za kuhesabu, lakini yatosha tu wewe kukaa chini na kujiuliza, kwa nini kuapa? Kwa nini Mwenyezi Mungu asingalisema kawaida tu ikatosha waja wake kumwelewa, waja wake wakamfahamu, waja wake wakayafanya? Kulikuwa kuna haja gani kwa kuapa? Je, pana jambo lipi ambalo mkubwa mno ambalo mpaka yeye muumba kila kitu aende akaapa? Mwenyezi Mungu anasema wala asr, ninaapa kwa alasiri, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara kubwa. Kwa nini mwanadamu? Kwa nini hajasema wala asr innal malaikata, ninaapa kwa alasiri, hakika malaika la fi khusr, malaika wako katika hasara. Kwa nini Mwenyezi Mungu lam yuqsim, kwa nini haja hapa kiapo kile kiwe lilhayawanat, kwa wanyama, albaqara, kiwe kiapo akiape kile kwa wanyama kama ng'ombe? Akasema wala asr, ninaapa kwa alasiri, hakika wanyama wote wale mnaokula na msiokula wako katika hasara. Ndugu zangu, hapa kuna nukta ambayo ni muhimu kutambua majukumu yako mbele ya Mwenyezi Mungu ila yaumul qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Kiapo hichi kwa Mwenyezi Mungu utakilipa. Mwenyezi Mungu ahapi bure bure. Sisi tulizoea kuapa mara nyingi mpaka Mwenyezi Mungu akasema la yuakhidhukumullahu billaghwi ma fi aymanikum. Mwenyezi Mungu hachukulii viapo vyenu vya kipuuzi puuzi mpaka vile viapo viwe vitoka katika shina la moyo, chimbuko la moyo. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aapa kiapo hichi utakuja kukilipa wewe mwanadamu. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu aape na akiwe kiapo kwa mwanadamu na si kwa malaika? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mtu pekee aliyeumbwa, kiumbe pekee kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu, tamtaza an baqiyati almakhluqat, Kina tofauti na viumbe vingine ni al-insan sahibul karama, ni mwanadamu. Kwa nini mwanadamu? Mwenyezi Mungu alipoumba malaika, wale malaika Mwenyezi Mungu khalaqahum wa wahaba lahumul aql, Mwenyezi Mungu aliwapa akili tu malaika. Qur'ani inasema nini? La ya'shuna Allaha bima amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa vile wanavyoamrishwa. Wao hawamepewa akili peke yake, hawana uwezo, hawana kishawishi, hawana sehemu ya pili yenye kuwashawishi ikawashawishi waende kinyume na Mola wao, hawana sehemu hiyo. Lakini wa pili, kiumbe wa pili ambaye naye pia akapewa kingine kisichokuwa hicho ni wanyama. Mwenyezi Mungu alipoumba wanyama aliwapa matamanio peke yake. Mnyama kama mnyama, Mwenyezi Mungu kampa matamanio peke yake. Kwa hiyo ukimwona mnyama afanya mambo machafu mbele ya wanadamu, ndio vile alivyopewa, ndio matamanio aliyopewa yale na Mwenyezi Mungu. Hakupewa akili akatambua lile alifanyalo. Lakini mwanadamu peke yake Mwenyezi Mungu alipomuumba, alimuumba akampa akili, kisha akampa mwanadamu na matamanio. Tizama Mwenyezi Mungu alipoumba ulimwengu, jambo lake la kwanza aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka kiongozi katika ardhi. Mwajua kulitokea nini? Malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipoumbwa, Mwenyezi Mungu hajasema inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kupeleka kiongozi katika ardhi, kwa sababu malaika walikuwa siku zote na Mwenyezi Mungu hakusema kauli hii. Lakini alipomuumba Adam, wa malaika wakasikia Mwenyezi Mungu asema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka kiongozi katika ardhi. Malaika wakajua moja kwa moja atakuwa ni nani? Ni Adam, Nabiullahi Adam. Tizama mzozo wa malaika na Mwenyezi Mungu. Malaika walimwambia nini Mwenyezi Mungu? Walimwambia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Malaika wakamtilia hoja Mwenyezi Mungu, wakamwambia vipi ewe Mwenyezi Mungu waenda kumweka kiumbe juu ya ardhi, kiumbe yule atafanya ufisadi juu ya ardhi, kiumbe yule atamwaga damu juu ya ardhi, kiumbe yule atachafua ardhi yako baada islahiha, ardhi yako ni safi, ataenda kuichafua ardhi ile. Leo wanadamu wanamwagana damu duniani, wachafua ardhi. Kila aina ya ufisadi katika ulimwengu wafanywa na mwanadamu. Waweka watu hawa waende wakawa ni viongozi katika ardhi, tena ardhi yenyewe iliyokuwa safi na pendeza namna ile. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, inni a'lamu ma la ta'lamun. Tambueni moja, mimi ninajua msiyoyajua nyinyi, yale myahisi myajuayo mimi nayajua msiyoyajua nyinyi. Dalili ya kwanza Mwenyezi Mungu kuwafundisha malaika kwamba ni mjuzi wa asiyojua malaika. Jambo la kwanza Mwenyezi Mungu akamwita Adam na akawaita malaika. Kisha Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, niambieni majina ya vitu nilivyoviumba katika mbingu, katika ardhi, katika ulimwengu, nipeni majina ya vitu. Malaika wote wakashindwa. Waliposhindwa, akaambiwa Adam alayhi salam. Adam akataja, atiririka Adam, atiririka, atiririka. Mwenyezi Mungu akawaambiaje malaika? Alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, sikukwambieni kwamba mimi ni mjuzi kuliko nyinyi, tena mimi najua vile visivyoonekana katika Sisi hatuna elimu yoyote isipokuwa ile ambayo uliotufanyaje, uliotupa. Na Qur'ani inasema hata sisi wanadamu, ukiwa na elimu yako usijifaharishe ovyo ovyo. Qur'ani inasema wama utitum min al-ilmi illa qalila, hamkupewa katika elimu isipokuwa ndogo mno, ndogo mno, la yumkin taftakhir bihi, hauwezi kujifaharisha nayo, elimu ndogo mno. Sasa mwanadamu huyu, mwanadamu Mwenyezi Mungu anaapa kwa mwanadamu huyu, kwa sababu mwanadamu alipoumbwa kapewa vitu viwili, kapewa akili na kapewa vile vile matamanio. Kwa hiyo fatamayaza fakan, mwanadamu huyu akawa huwa ashraful khalqi, akawa ni kiumbe bora mbele ya Mwenyezi Mungu, kama alivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ashraful khalqi. Kwa hiyo kiumbe bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni mwanadamu, akawa ni kiumbe bora mbele ya Mwenyezi Mungu, mwanadamu peke yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipoapa wala asri innal insana lafi khusr, ninaapa hakika mwanadamu yuko katika hasara kubwa, lakini ni mwanadamu wa design gani? Ili kalimatul khusr, sitaki kuingia kwenye mambo ya kiusuli kuanza kujadili au mambo ya kimantiki kuanza kujadili kwamba alqadhiya su qadhiyatul hamliyatul mahsura alkulliya sijui ni mujiba na mengineyo. Sitaki kwenda kufafanua mambo hayo zaidi kwamba alhukmu almuwajjaha ila almasadiq wa laysa madha, yani sitaki kwenda katika mambo hayo mapana zaidi, lakini tu kiufupi nataka kusema ili tusipate muda wa kuchoshana katika kuchambua swala hili kwamba Mwenyezi Mungu alipoapa aliapa si kwa wote, kwa sababu ingelikuwa kwa wote hata mitume wa Mwenyezi Mungu wangeingia katika nini? Katika khusra. Lakini siku ya Kiyama mitume wa Mwenyezi Mungu atakuwa katika hasara, si hukumu ya kila mwanadamu, bali ni hukumu ya baadhi ya wanadamu. Je, baadhi ya wanadamu hao ni wapi? Mwenyezi Mungu asema illa alladhina amanu, ni wale walioamini. Jambo la kwanza, illa alladhina amanu, ila isipokuwa ni wale walioamini. Wa amilu salihat, wakaelekea hawakuamini, wakaishi na imani zao katika majumba yao, wakakaa na imani zao katika vifua vyao. Wa amilu salihat, wakaenda kutenda matendo mema. Watawasau bilhaqi, wakajitahidi kuhusia katika haki. Watawasau bisabr, na wakajitahidi kutoa nasaha katika masala yanayohitaji subira. Huyu ndiye atakuwa ameokoka. Nataka kusema nini? Nataka kusema Mwenyezi Mungu alipoumba ulimwengu, watu Mwenyezi Mungu amewagawa katika makundi matatu. Makundi haya ni wazi ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu amfundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akienda akakutana na watu wa sampuli tatu. Sampuli ya kwanza Mwenyezi Mungu awaambia Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mwenyezi Mungu anasema kundi la kwanza katika ulimwengu wake ni waumini, ambao waumini hawa Mwenyezi Mungu amewaita wacha Mungu ambao waongolewao na Qur'ani, ambao waumini hawa wanaamini kilichoteremshwa kwako wewe Mtume Muhammad na vitabu vilivyotangulia. Huwezi ukawa Muislamu kama hujaamini Taurati na Injili. Huwezi ukawa Muislamu. Yaani ukawa Muislamu uamini Qur'ani peke yake. Hakuna imani hiyo katika Qur'ani. Hakuna imani hiyo katika sheria. Ili uweze kuwa Muislamu lazima uamini vitabu vilivyotangulia, kwa sababu Qur'ani yenyewe musaddiqan lima baina yadayhi, Qur'ani yasadikisha vitabu vilivyotangulia. Unapomwona Muislamu atoa hoja kupitia Taurati au Injili, usidhani kwamba atoa hoja Mungu ambao vitabu hivyo Muislamu mwenyewe haviamini, na asingekuwa Muislamu mpaka amini hiyo Taurati na Injili ndio aweze kuwa Muislamu. Kwa hiyo ni kundi la kwanza. Tena Mwenyezi Mungu anasema ulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu, hao ndio wenye kufaulu. Swali, je, tujiulize, je, inawezekana kufaulu ukatenda matendo mema ukafanya uyafanyayo, lakini ukawa hauna imani, kisa ukawa ni mtu mwenye kufaulu? Je, Qur'ani yatuambia nini? Yawezekana mtu akatenda mambo kwa ajili hapa duniani, kafanya mambo mazuri mazuri, na mambo yale yakamsaidia siku ya Kiyama, hata ikiwa mtu yule hana imani hata chembe, hana imani ya Mwenyezi Mungu, imani ambayo inayotoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, sitaki kusoma sura nyingi, ukitazama kuna Suratul Nahl aya ya 97, kuna Suratul Mu'min aya ya 40, kuna Suratul Nisa aya ya 124, kuna Suratul Taha aya ya 112, kuna Suratul Anbiya aya ya 94. Lakini naomba tunitaje aya moja kwa sababu aya ziko nyingi. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa man amila salihan min dhakarin au untha, atakayetenda jambo jema awe wa kike au wa kiume. Hajasema awe dini gani. Narudia, amesema man amila salihan, atakayefanya jambo jema, jambo hilo jema huyu alifanyaye min dhakarin au untha, imma ni wa kike au wa kiume. Aha, sasa anapoenda kufanya jambo lile, wa huwa mu'min, anashurutishwa wakati huo huo awe ni mu'min, awe ni mcha Mungu ambaye aongolewaye na Qur'an. Yani kafanya jambo jema ni wa kike au wa kiume, wa huwa mu'min, alafu kisha ni mu'min, kisha ni katika wale waongolewao na Qur'an. Basi Mwenyezi Mungu anasema hao ndio wenye kufaulu, faulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna naqira, hao ndio wenye kuingia peponi, hao ndio wenye kufaulu siku ya Kiyama. Hili ni kundi la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume waenda kutana na kundi hili la kwanza ambalo mwisho ndani ya Qur'an anasema ulaika humul muflihun, hawa ndio wenye kufaulu. Na kufaulu kwao ni kule illa alladhina amanu, baada ya kuamini wa amilu salihat, wakafanya matendo mema. Na yale matendo mema tukasema wa huwa mu'min, lazima sharti lake awe mu'min. Miongoni aya ziko nyingi, hata akitaka akhera, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Isra, asema waman arada al-akhirata, na yule atakayehitaji akhera, wasaa laha sa'yaha, na akajituma kwa ajili ya akhera, lakini wakati huo ajituma, wa huwa mu'min, awe ni mcha Mungu ongolewa na Qur'an, fa ulaika, watu mfano huo, kana sa'yuhum mashkura, hiyo ndo sa'i na ndio mapigania anayopigania ya akhera, apate maisha mazuri ya akhera, hapo ndio atakaolipwa. Lazima awe ni mu'min. Qur'ani inatufunza namna hiyo. Kundi la pili Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, hakika ya wale waliokufuru. Anaambiwa Bwana Mtume, sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, uwaonye usiwaonye, uwakataze usiwakataze, hawatokuamini milele. Hawa ndio makafiri. Usimwite mtu kafiri hujawahi kumlingania, ni kosa. Usimuite kafiri hali ya kuwa lam tu'rid lahu al-iman fastankara, hukumpa iman kisha imani ile akaipinga na akaipiga vita na akaikufurisha. Usimuite kafiri. Bwana Mtume ambaye makafiri ni nani? Innal ladhina kafaru, wale ambao waliokufuru ni wale ambao misimamo yao ni ipi? Sawaun alaihim aandhartahum, uwaonye usiwaonye, la yu'minu, hawatakuamini milele. Hao ndio makafiri wenyewe hao. Sasa hawa ukumbuke kuwa al-kufru huwa mani'un, ukafiri ni Kizuizi tosha anil falah, cha kufaulu. Ukiwa kafiri si rahisi kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukiwa unapinga Uislamu, unapinga kitabu cha Mwenyezi Mungu, unapinga mtume wa Mwenyezi Mungu, unapinga dini ya Mwenyezi Mungu pasi na uoga, wazi wazi maneno ya Mwenyezi Mungu hayana maana kwako wewe, basi kufaulu kwake yeye huyo Mwenyezi Mungu ni ngumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anasoma aya hii ndogo, anasema Mwenyezi Mungu, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, wasikuhuzunisheni wale ambao wanaokimbilia ukafiri wakauwai ukafiri kweli kweli. Innahum lan yadhurru Allaha shay'an, hakika wao hawamdhuru Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Yuridu Allah, Mwenyezi Mungu anataka alla yaj'ala lahum hadhan, anataka asiwape hadhi. Mwenyezi Mungu watu hawa hatowapa hadhi fil akhirah, siku ya kiyama, siku ya mwisho, wala hum adhabun adhim, na watakuwa wana adhabu kali. Kundi la pili. Kundi la tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Kundi la pili ni kundi ambalo wanapokuwa na wale walioamini husema hakika sisi tumeamini, na wanapokuwa na wale makafiri wanasema wale sisi tulikuwa twafanya nao mzaha tu, sisi tuko pamoja na nyinyi. Lugha nyingine ni wanafiki. Lugha rahisi ni nani? Asikudanganye Muislamu, asikudanganye mtu kwamba uadui adui yako mkubwa ni kafiri. Kalla. Qur'ani inasema adui mkubwa ni mnafiki katika Uislamu. Suratul Kafirun ni kisura kidogo tu, lakini Suratul Munafiqin ndefu. Suratul Munafiqin aya nyingi, mpaka aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambie ndani ya Qur'ani asema hakika mnafiki atakuwa chini zaidi kwenye moto. Yani kafiri nafasi yake kwenye moto ndogo kuliko hata ya mnafiki. Mnafiki anakuwa chini zaidi kwenye moto. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuna haja ya kushakhisu nifaq. Kuna haja ya kujua nini maana unafiki. Ndugu zangu watukufu, kuna watu wanafanya unafiki hata baina yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hatari katika umma huu. Ndugu zangu, unafiki labda nionyeshe mfano wake. Wakati wa Bwana Mtume kabla hajaleta Uislamu, makafiri walikuwa wakiyafanya mambo makubwa mazito mno, wakifanya mambo makubwa. Mfano, sahaba mmoja amsimulia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambia inna kunna fil jahiliya, sisi tulikuwa katika zile zama za kijinga, zama za kijinga zile zama kabla ya Uislamu, kunna aksu ma kana alayhi Fir'aun, tulikuwa kinyume na vile alivyokuwa Fir'aun. Fa innahu kana yaqtulu dhukura, Fir'aun alikuwa akiua watoto wa kiume, wa nahnu naqtulu inatha, lakini sisi Bwana Mtume wakati watukuta wewe, sisi tulikuwa tukiua watoto wa kike. Subhanallah. Sahaba yule amwambia Bwana Mtume, miongoni mwa kazi hiyo na mimi nilifanya. Anamwambia kanat lil bint, nilikuwa na binti mimi, binti yule wakati mke wangu ni mjamzito, nikapata safari ya miezi miwili. Safari ile ndani ya miezi miwili tanji au tadaa hamla, atajifungua mke wangu. Anasema fakultu la, nikamwambia mke wangu, in raja'tu au idha raja'tu, nitakaporudi, akiwa ni wa kiume fabiha wana, nimkute, lakini akiwa wa kike an la ajida, nisimkute, akiwa wa kike nisimkute. Sahaba yule anasema nikasafiri safari ile, kana yastaghriqu shahrain, safari ile ilitumia miezi miwili. Niliporudi nikamkuta mke wangu farighan min alwaladi, Lakini binti yule alikachukua katoto kale alipojifungua, katoto kale akakapeleka kwao. Safari za Waarabu kipindi hicho ni miguu au wanyama, na ni muda mrefu mpaka utake kwenda kusalimia ndugu, pengine akukosti mwaka, miaka miwili, hata mitatu wakati mwingine. Basi binti yule baadaye mume wake, baada ya kukaa miaka, mume wake akamwambia, sasa kuna haja, sisi tunataka kwenda kusalimia nyumbani kwenu. Mke akasema sawa, ni vizuri. Wakafunga safari, wakafika nyumbani kwa kina binti au kwa mkewe. Yule sahaba akamuona mtoto wa kike amekaa peke yake, ana bashasha kweli kweli, ana furaha kweli kweli. Yule sahaba akavutika kwenda kukaa na mtoto yule, akaenda kukaa na mtoto yule. Alipokaa na mtoto yule akaanza kufurahi, wacheka sana. Mama yuko mbali, akaona alaqatu rajul au alaqatu sahabi, akaona mahusiano ya sahaba bitilka albinat, kwa binti yule. Akaona mahusiano vipi hayo? Cheki wanapocheka kwa furaha, namna wanapofurahi, hali iliyoje nzuri namna hiyo. Je, yule bwana namna anavyocheka vile, furaha aliyokuwa nayo, nikimwambia huyu ndio yule mwanako itakuwaje? Izdada alfarah, furaha ikazidi. Basi yule binti akaenda akamfuata, akamwambia, hakika huyu ndiye yule binti yako. Wallah, hakika huyu ndiye yule binti yako. Aliposema hakika huyu ndiye binti yako, yule sahaba akabadilika kweli kweli, kwa hasira kweli kweli, akawa na hasira kali mpaka akafanya weusi. Bwana Mtume Mwenyezi Mungu akamteremshia aya Bwana Mtume katika tukio hilo la sahaba, akamwambia wa idha bushra ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Akamwambia Bwana Mtume, sadikisha tukio hilo. Walikuwa wanapobashiriwa mtoto wa kike wanashikwa na hasira kali na wanabadilika mpaka wanafanya weusi kwa hasira. Ndivyo sahaba yule alivyobadilika. Kisha fa akhadhaha, si wa kwake, akamchukua akaondoka naye ila sahara, akaenda jangwani. Alipofika jangwani, sahaba yule akaanza kuchimba kaburi. Binti yule tamsahu min abiha alghubar, anamfuta baba yake udongo wenyewe, taskutu ala lihiyati, wamwangukia katika ndevu zake. Mtoto amfuta baba. Kulikuwa hakuna dini, kulikuwa hakuna misikiti. Mtoto amfuta baba, mtoto amfuta baba mpaka kaburi likafika chini. Wakati limefika chini, basi baba amwambia binti yake, wewe utabaki chini, kisha mimi nitapanda. La ilaha illallah. Alqulub qasiya, mioyo ya jahilia ilikuwa ni mioyo mibaya. Alislamu tahara, Uislamu umetaharisha mioyo ile. Hebu fikiri namna mioyo ile ilivyo, alafu mioyo ile ikaenda ikataharika, kisha utamjua Mwenyezi Mungu na utamjua mtume wake. Sahaba yule anasema alipombakiza chini, basi moja kwa moja akaanza kumzika na kumwagia udongo. Binti yule akazikwa katika jangwa ile, aliyakuwa binti yule akiwa hai. Bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani ameuawa binti yule? Ndiyo hali iliyokuwa ya katika hali ya ujinga, katika zama za ujinga. Uislamu wa leo, Waislamu wa leo yuiduna tilka alhala, wanarudisha hali zile zile katika jamii zao. An-nifaq laysa bin-nifaq, unafiki. Kwa sababu zama zile wakati wayatenda Uislamu waja, Uislamu ulipofika na Uislamu ukawakishia kwamba alislamu yajubu mamama, Uislamu unafuta yale yaliyotangulia. Kwa hiyo wakaanza maisha mapya, wakapewa Uislamu, na dalili ya Uislamu ulipokuwa mzuri, masahaba wao wenyewe mpaka wakawa wanaamini mtume hawezi kufa, kwa utamu wa maisha waliopewa, raha ya maisha, wakaamini mtume hawezi kufa. Kila mara wakijiuliza swali hilo, mwisho akamuuliza Bwana Mtume, Hivi yawezekana wewe Bwana Mtume kweli ukafa? Mwenyezi Mungu akateremsha aya akamwambia Bwana Mtume, waambie masahaba zako na wewe mwenyewe nakwambia, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe utakufa na wao watakufa. Utamu wa maisha waliopewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikwambii sisi tunakuta Uislamu, twajua sheria za Kiislamu, kisha tutafanya nifaki katika sheria za Kiislamu. Ala sabili mithal, mfano twayafanya yale waliokuwa yafanya kabla ya Uislamu. Leo binti wa Kiislamu anaitwa Amina, leo binti wa Kiislamu anaitwa Aisha, leo binti wa Kiislamu anaitwa Khadija, leo kijana wa Kiislamu anaitwa Uthman, leo kijana wa Kiislamu anaitwa Ali, leo kijana wa Kiislamu anaitwa Umar. Kisha wanakutana kijana wa Kiislamu wa kiume na kijana wa Kiislamu wa kike. Hasan yumkin fi nikah wa fi ghairi nikah. Yawezekana makutano yao wakutana nje ya ndoa au wakutana ndani ya ndoa. Kisha mwanamke huyu mwanamke ajiitae Fatima, huyu mwanamke ajiitae Aisha, akapata ujauzito wa Uthman, Umar, Abubakar, Abdullah na fulani na fulani. Alipopata akafanya nini? Wakakubaliana na kijana wa Kiislamu. Kijana wa Kiislamu wa kike akakubaliana na kijana wa Kiislamu wa kiume. Sasa kinachofuata tuue. Tufanye nini? Tuue. Si wako waliochomoa ni Waislamu, mamimba makubwa, watoto wamekuwa wakubwa wakubwa, wamechomoa mamimba. Kule ni kuua. La, wakati mwingine ni nje ya ndoa, hiyo tuizungumza. La, wakati mwingine ndani ya ndoa. Baba Abdalla alikuwa na mtoto aitwa Abdalla. Sasa bahati mbaya akaja Muhammad, wakasema kwamba ni mimba ya bahati mbaya. Sasa Baba Abdalla akakaa na Mama Abdalla, kisha wakaanza kufikiri namna mimba hii hatujaitarajia. Sasa tufanyaje? Wafikiri namna Baba Abdalla. Baba Abdalla ndio wa kwanza kutoa ushauri, hata mimi naona hiyo siitaki mke wangu. Mke wa kwanza, hata mimi naona mume wangu nimeridhika. Wakaenda kuyafanya yale waliokuwa wakifanya nini waliokuwa kabla ya Uislamu, wote wakaua, wamerudi kule kule. Kwa nini? Kwa sababu waliowarejesha katika utamaduni ule, katika utamaduni mbaya, ni wale wasiokuwa Waislamu. Muislamu leo hajiwezi yeye mwenyewe, hawezi kufikiria yeye kama yeye. Ulimwengu huu mzima leo tuliokuwa nao, tofauti peke yake labda ad-daula al-jamhuriyya al-irania, serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran peke yake, wao duniani ndio wanaweza pengine kufikiria wao wenyewe kama wao, bal hatta sha'ab, hata wale wanaoishi katika mji ule pengine wanaweza kufikiria wao kama wao. Tunasikia mara nyingi watu wanyongwa kwa sababu wakwenda kinyume na sheria za Kiislamu. Sheria za Kiislamu haziruhusu madawa ya kulevya. Iran kukamatwa na madawa ya kulevya wewe ni halali. Sheria za Kiislamu haziruhusu masala ya kuzinizini ovyo na wake za watu. Yajulikana katika madhambi yasiyosamehewa ni mtu kutembea na mke wa mtu. Lakini leo sisi tunaona kawaida kwamba kama magharibi pia wayatenda. Kwa hiyo akili zetu zote zimekuwa zimekontroliwa nje ya Uislamu, na hili ni jambo baya. Wakati Waislamu walipopigana vita vya msalaba, chukueni faida, walipopigana katika vita vya msalaba baina yao na wasiokuwa Waislamu, Waislamu walipoonewa, taban Uislamu wakati ule si kwamba wao ndio walioanzisha vita. Hata Uislamu sheria zake haututumi sisi kuanzisha vita au kumpiga mwanadamu au kuondosha, kwa sababu twafunza katika Uislamu annasu sinfan, watu wako katika matabaka mawili, imma akhun laka fi din, imma kama ndugu yako katika iman, au nadhirun laka fil khalq, au ni kiumbe mfano wako, ni mwanadamu kama wewe, anahitaji heshima uliokuwa nayo wewe, anahitaji haki ya kuishi uliokuwa nayo wewe. Lakini katika vita vya msalaba Waislamu ndipo walipoanza vita kwamba alikubaliana jamaa tuangamize Waislamu wote, na Waislamu hawakuwa hata na silaha, wale akisaidiwa na watu wa magharibi, namna watu wa magharibi wakiamua kuuponda Uislamu.
Kwa hiyo Uislamu upotee. Vita vile vya msalaba, Waislamu wakapigana katika vita vile, mwenye kisu haya, mwenye nini haya, Waislamu wakashinda katika vita vile. Wa magharibi wakakaa chini wakajiuliza, hivi hawa watu hata nguo ya kuvaa hawana, ambao nguo ile hata kuingia kwenye vita hawana, silaha hawana, wametoka na vijiko na mawe, imekuwa vipi hawa wakatushinda? Wa magharibi wakagundua kwamba hawa Waislamu wametushinda kwa sababu ya kitu kimoja tu. Nini kilichowafanya? Qur'an. Qur'an ndio iliyotia jeuri zote hizi ni Qur'an. Jeuri zao zote hizi ni Qur'an. Kwa hiyo cha kufanya tukiwapiga vita vya silaha na nini hatutaweza hawa. Cha kuwafanya ni nini? Maarakatul aqliya, tukawapiga vita vya kiakili. Vita vya kiakili vyenyewe tukawapokonya Qur'ani yao. Tukishapokonya ile Qur'an, kisha tutawaambia nyinyi mko huru. Ndugu zangu, hakuna jambo baya kama wewe ukawa huru mwili lakini umefungwa akili. Hakuna jambo baya kama bado uko huru wewe. Yaani wewe huwezi kufikiria kwa kadri vile utakavyo wewe, isipokuwa fikra zako zitakuwa kwa kadri ya mtu mwingine. Ndivyo waliofanya Waislamu. Waislamu wakapigwa vita vya akili. Miongoni mwa vita vya akili wakaambiwa kuna mimba za bahati mbaya, na nchi haiwezi kuendelea kama itakuwa ina vita inazaazaa ovyo. Nchi haiwezi kuendelea. Nchi haiwezi kuendelea. Familia haiwezi kujiweza kama inazaazaa ovyo. Haiwezekani. Haiwezekani. Na katibu katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tazawwaju tanakahu, oaneni nyinyi, oeni, oaneni nyinyi. Kwa nini? Ili muwe wengi hapa duniani. Inni ubahi bikum, inni ubahi al-umam yawm al-qiyamah. Mimi siku ya kiyama nitajifakarisha na umma wangu. Ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu anataka watu wawe watu na waongezeke watu. Kiumbe mmoja anasema amsizidi, kwanza hali ya hewa inachafuka mnapokuwa wengi. Na maradhi mengine ni maradhi ya kuundwa. Ajabu, wanaokufa katika maradhi yao ni Waislamu wengi. Wachache wanaokufa katika wale wasiokuwa na Waislamu, kwa sababu maradhi yenyewe ni ya kutengenezwa. Yanapotengeneza tuenda kupunguza population ya watu duniani. Watu wamezidi kuwa wengi, hali mbaya, hali zimechafuka, lakini wakufaa kuwapunguza ni Waislamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, vita hivi ni vizito. Uislamu haututumi tukae adui wa mtu yoyote, lakini Uislamu unatutuma tujifunze kujitambua. Lazima tujielewe. Msikiti huu ambao leo tumo ndani yake ni msikiti ambao unatakiwa uwe kama msikiti wa Bwana Mtume. Hebu someni historia wa kwanza katika uchumi, waliomiliki uchumi duniani ni wakina nani? Katika historia taambiwa haya mambo yote waona yafanyika leo haya, sijui science, teknolojia, sijui na nini, yote haya yalikuwa ya Waislamu. Kuna nchi yoyote duniani yaweza kuifikia Iran kiuchumi, kiteknolojia, kwa kila kitu? Kwa nini? Kwa sababu wako pale wao wana la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, na si bandia, si bandia, kwa sababu kuna la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, lakini bandia. La ilaha illa Allah bandia, haiwezi kufanya kazi. Lakini kuna la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah yatoka katika nini? Bil ikhlas. Na al-ikhlas ni wale watu ambao utakuta mtu ukisikia na ikhlas maana yake ya'malu kulla shay'in qurbatan ila Allah ta'ala. Nukta yangu ya mwisho kumalizia, walipogawa matabaka matatu haya, Mwenyezi Mungu hakusema makafiri ni wabaya, hakusema wanafiki ni wabaya, hakusema waumini ni wabaya, lakini Mwenyezi Mungu jamaahum fi kalimatin wahida wa biha atawaqaf. Kwa nukta hii ndio natawaqaf hapa. Mwenyezi Mungu alipogawa makundi matatu wakawa Waislamu, Watu waongolewa na Qur'ani, kisha wakawepo na makafiri ambao watakuwa wataupinga mpaka umauti wao, na kisha likawa na kundi lingine pia ni wanafiki ndani yake. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akasema ya ayyuhan nas, wote akawaita watu. Kafiri ni mtu, mnafiki ni mtu, Muislamu ni mtu. Akasema ya ayyuhan nas, enyi watu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, muabuduni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi na waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Amri yaenda kwa nani? Yaenda kwa vikundi vyote vitatu. Mwenyezi Mungu angelitaka kusema na makafiri angesema ya ayyuhal kafirun ubudu, enyi makafiri abuduni, au ya ayyuhal munafiquna abudu, au nyinyi wanafiki abuduni, au ya ayyuhal muslimuna abudu, au nyinyi waislamu abuduni. Mwenyezi Mungu amekataa akasema ya ayyuhan nas, nyote nyinyi ni viumbe wake. Ya ayyuhan nas, enyi watu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, muabuduni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na nyumba sahihi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo huitwa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika misikiti. Kwa hiyo huu msikiti mliopata ni sehemu kubwa katika maisha yenu. Ni msikiti ambao unaenda kubadilisha maisha yenu. Ni msikiti ambao unaenda kuzalisha wanazuoni. Ni msikiti ambao unaenda kuzalisha maprofesa. Ni msikiti ambao unaenda kuzalisha watu ambao watatumikia wengine hapa duniani. Watatumikia mkafiri, atamtumikia vile vile, atamtumikia Muislamu, atamtumikia kafiri na atamtumikia munafiki. Wote watatumikia. Kila ambaye atakatokea pengine aliotoka katika msikiti huu ni daktari, akienda mnafiki anaumwa asitibiwe, atatibiwa. Akienda kafiri anaumwa asitibiwe, atatibiwa. Akienda Muislamu anaumwa asitibiwe, atamtibu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ya laita muda ungekuwepo tukaendelea kuzungumza zaidi, lakini kwa haya machache, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima wa tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'alna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah. Allahumma ma 'arraftana min al-haqqi fahamilna wa ma qassarna anhu faballighna bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟